Audio Jungle.
This is ZAQWETU.
And a very good evening to you wherever you're tuned in from. Karibu kwenye Signs TV ZAQWETU show right here. Tunasemanga mwacha mila ni mtumwa, na sisi si watumwa manze. We can't be that watumwa in the area. Ni aje bro?
Ah, mi niko fiti sana na wewe?
Niko fresh.
Yeah.
Nice to have you back right here at ZAQWETU. Unafeel aje? Unafeel aje?
Aki mi na feel poa and I'm feeling well in the name of Jesus Christ. I'm feeling good.
You are feeling good?
Very good.
Kwa majina tunakujua kama nani?
Ah, kwa majina mi naitwa John Lucas Kalola. John Lucas Kalola is a Kenyan from Makueni County.
Kwanza sasa hii watu wa Makueni naona maembe iko kwa wingi, maembe maembe hivi.
Makueni kuna mazuri sahi. Makueni.
Sasa bro, umekuja hivi na hujaniletea maembe. Unajua kaza kwetu tunasemanga ile chakula mnakuza huko kwenyu mnaletea host, hata anaziona anaonja na testify kama ni ukweli ama si ukweli.
Yeah. Anyway, Austin nitamletea maembe siku ingine, but not right now because Makueni nilikuwa nimetoka some few days ago na maembe yenye nilikuwa nimebeba yaliisha
Najua one of the watu walisherekeza maembe ni akina Meshak.
kabisa, kina Mesh Oli Kid, watu kama kina Mandela na wengine wengi ambao sitaki kutaja hapa. Yeah.
Kabisa kabisa, this is ZAQWETU. You can catch us on 01119800384 right here at Signs TV. Na kama hujatufuata kwenye mitandao zetu, what are you waiting for? What are you waiting for right here at Signs? Lucas, last time tuliongea mambo ya culture and diversity hapa kule, na tulisema tutarejelea kuhusu the cultures of albinism ama people living with albinism.
Yes. Yeah.
Tuanze, unajua like in the deaf culture wanakuwaga na culture yao, huwa wanakutana pahali maybe social gatherings. There is specific places which they usually gather. Kama ni certain circles they usually, is it similar with the albinism culture?
It is somehow similar because we have different associations and societies. Like right now, I'm a member of Black Albinism Association. That hiyo imetengenezwa na only people living with albinism ambayo inaongozwa na jamaa anaitwa Alan Albert. Na Alan Albert.
Alan Albert.
Yeah, na kuna zingine kama Albino East Africa Society ambayo imeongozwa na Isaac Mwaura and others. So we usually meet, we usually discuss issues zenye huwa zinatu affect and we also empower each other. Yeah.
So is this a cultural thing that you are trying to develop in the Black albinism group?
Yeah, it is. Yeah, we are just we have to meet, we empower, tunajuana, we know the challenge, we speak about the challenges we are facing. Yeah, and we get the solution to those challenges. Yeah.
So for example, in the Black albinism, approximately how many members do you have in your group?
Yeah.
How beneficial is that group to you, like Lucas? How has it helped Lucas as an individual?
All right. I cannot tell the members because I joined, nilijoin tu juzi. But what I can say about Black Albinism, it is all about empowerment and also connection. Actually, for example, right now, I'm taking a soft skill course from Yusudi Training.
Yusudi training. What is Yusudi all about?
Yeah, Yusudi Training. Yusudi is a company which offers some soft skill course. Zinakusaidia so that the moment you are going to interview, for example, when you are seeking a job, how to improve your communication skills, how to improve, how you can write a good CV, how you can write a good cover letter, things to do with so. So those skills, I'm going through them, and I applied Yusudi training through Black Albinism.
Oh, very nice.
Also in Black Albinism, we also showcase our talents because we are gifted differently. There is those who are gifted, they have that talent of singing. Others can play football. That is the reason why we have a Black Albinism Football Club. Yes, and others. Yeah.
Very, very nice. It's Lucas right here at ZAQWETU representing all the black albinism members in the 254, right?
Yeah, 254.
So kuna this no, kuna hii swali nimekuwa nikireceive.
Yeah.
I don't know if you be comfortable answering this.
I'm always comfortable.
Kuna watu walinipata online wananiuliza why are the albinism group or why does the albinism group usually wear capes, wanavaanga kofia kila saa. Now because I didn't have waliniuliza online kwenye nini yetu.
Oh, yeah.
Sasa nataka utueleze kwa nini.
Okay, sawa. That one I'm going to give you a perfect answer. All right, so people living with albinism, they are people lacking melanin.
Yes. Melanin.
And if you lack melanin, you are prone to sunlight. Eh? Na sun rays. Na hizo sun rays, they usually affect us so much. So you find most of time we are wearing long shirts kama hii yangu, so that I may, sasa, so ili sasa nizuie sunlight. Pia hii kofia ukiangalia ina cover uso kiasi.
Yes.
Yeah, hiyo pia inasaidia. Again, mambo na kuvaa kofia, again, for example, a person like me, because I also have some sight challenges na huwa naaffectiwa na light, hii kofia nikiwa nimeivaa hivyo inanisaidia sana kupunguza light.
Light.
Yeah, inasaidia sana kupunguza light. And that's the reason why unatupata sana sana tuko in a cap, a long sleeve shirt and also a long trouser. Yeah, to cover our bodies, to protect ourselves from sunlight. Because this sun rays can cause a blood, not blood, but skin cancer. Yeah.
Wow, that's a very good explanation. Hope mtazamaji umejua kwa nini the albinism community wanavaa vitu refu refu, kofia na macho nne.
Yeah. Yeah, because we have sight challenge.
So albinism is related to sight?
Yeah, to sight.
How can you just explain kidogo?
Okay, so I'm explaining. Iko hivi. So the moment you have no melanin, pia ina affect huko, unapata, although I never did biology, but unapata you cannot see well. You cannot see well. We are short-sighted people. People living with albinism, they are all short-sighted. So unapata you cannot survive without a spectacles. Yeah, and kwa place iko na light mingi. Yeah.
Oh, very nice, very nice right here. So, Luka umeniambia umetoka upande wa Makueni.
Yeah, I come from Makueni.
Does the Makueni people really embrace disability and is your community inclusive?
I can say it is somehow inclusive na somehow kuna shida mahali fulani. Yeah, because hata ukiingia kwa parliament, you'll not find sometimes at back hapo nyuma nyuma ulikuwa unapata people living with a disability, they are being represented by person without disability.
Yes.
Yeah.
Yeah.
But hapo nyuma tu during Kivutha Kibwana's reign, nilikuwa na receive some caps and also some shirts na zilikuwa zinatoka kwa county government. Pia kuna sunscreen, sunscreen ile ya kujipaka ili muheshimiane na jua.
Sunscreen.
Hiyo tukijipaka huwa tunaheshimiana na jua. So hiyo pia county government huwa ina provide. Na another thing, actually right now I personally am sponsored by the county government
Of county government of Makueni.
of Makueni. Yeah, so they did it because I'm person living with albinism, because they usually sponsor 350 marks and above, but I scored 325. So they had to lower.
Oh, wow.
Wakasema, huyu kijana akipata 300, then we are going to give him scholarship. And I scored 325. You see? So
So when you're right, recently or way back sometime?
yeah, when I 2017.
Oh, 2017.
Yeah, the time I was doing my KCSE, my KCPE.
Oh, KCPE.
So they gave me full scholarship in secondary school and also university.
Right now you have completed your studies?
No, I'm actually a first year student at KCA University, pursuing Bachelor of Commerce.
Our first year. KCA, pursuing what?
Yeah.
Oh, very nice. And the sponsorship is still on?
Yeah, sponsorship is still on.
Very nice, very nice.
Yeah.
So that's the inclusivity part in the county government.
Yeah.
In the county government.
So they were giving you caps, giving you sunscreen, giving you some t-shirts, some shirts, some long sleeved shirts.
Some caps. Yeah. Some shirts, eh? Yeah. Yeah. That's
Very nice. Those are the steps we want to see in the community, right?
Wow.
Yeah.
Very true.
So mtazamaji, ukiwa hapo nyumbani, tuambie pia wewe jinsi county ama national government ime come through to help you as a person living with disability. Tuambie ni vipi kivipi kwenye 011980384 tuweze kujua, tuweze kunong'onezeana, na kama uko na cultural event pia sisi tunatakanga kwenda huko kwa cultural event kama ruracio, kama nini gani za huko kwenyu, utamaduni za huko kwenyu?
Kuna hizo ruracio. I think ruracio ndo imebaki.
Ruracio hakuna hii ya ku bless vijana wakitoka jandoni?
Wa, I want to tell you.
Harusi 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 hivi.
There is a ruracio, kuna weddings. Yeah, na what else?
Hizo zote.
Hizo zote tu. Let's just say hizo zote.
So in case you have such an event, you can just liaise with us on 0111 980384 and we will cover your event to the maximum hapa kwenye Signs TV na ita air kwenye Signs TV bila mapendeleo ama tashwishi.
Wow. That is good.
So Luka, your county government is inclusive.
Yeah, it is inclusive.
Who is the governor right now?
My governor is Honorable Mutula Kilonzo Jr. Yeah.
Yeye ndo amefanya this thing to be possible.
Alright. Yeah, mi naweza sema alikuta ikiwa possible, so akafanya kuendeleza.
Akafanya kuendeleza.
Yeah, amefanya kuendeleza. And that is good job because kuna wengine walienda wakapata zingine and they demolished instead of kuendeleza.
Oh. Oh.
Yeah, so yeye aliona that thing is good, akafanya kuendeleza. Yeah.
So I have this question I would really like to ask. You have told me you're from Makueni County, where I know people from Makueni are deep down into their roots.
Yeah, I am from Makueni.
And I want, this is like a challenge I want to give you, like what is the naming process of your community hapo kwenye Makueni? Watu wanapewangwa majina kulingana na vipi? Unaweza tuelezea tu kidogo?
Of course. People in Makueni County, they are given names according to the situations, according to the time, na pia according to the, they are named according, wana inherit names of ancestors. Yeah, situation, time, and also they inherit names of ancestors. Yeah.
So they inherit names of their ancestors.
Yes, for example, hi am Lucas. So I had my grandfather who was like me. So I was named after him.
Oh, so your grandfather had albinism.
Yeah.
So you were named after him.
Yes.
Wow, that's so nice right here. Any other way?
All right. So I've told you that that is ancestors according to the ancestors you inherit. There is that one according to the situation, like and also according to the season.
Season.
Yeah, season.
So unaweza tupea tu majina kama ni occasion, kama ni season, unatupea majina zinakumbatiana nayo.
All right. Yeah, I will start with the season. Season. Kuna wakati unapata mtu amezaliwa kuna wakati kuna mvua, the time is raining. So you will find that person anaitwa, kama ni mwanaume utasikia anaitwa Wambua.
Wambua.
Yeah.
Meaning this is a rainy season right now.
That is, yeah, it is a rain season.
Is it also raining in your area huko Makueni ama bado kuko dry dry? Tuanze hapo.
Okay, kulikuwa dry lakini nilipiga simu, nikaambiwa kuko sawa. Kulinyesha juzi and I was very much happy.
Oh.
Okay, so watu wenye wanazaliwa this time wanaitwa Wambua au ni wanaume, na wasichana wanaitwa Mumbua ama Syombua ama Kambua. Yeah. Au ni wale sasa wanazaliwa wakati kuna mvua. Kuna wale wengine wanazaliwa wakati kuna kiangazi. Wakati kumekauka, yani wakati kuna jua. Unasikia mtu anaitwa wakati kuna jua, wakati kuna kiangazi na kuna shida sana. Unasikia mtu anaitwa Mutheni.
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 So hiyo inamaanisha shida.
Huyo ni wa shida sasa. Huyo alizaliwa wakati kuna shida, there is a lot of problem. Unga imepanda ikafika sijui 260, things to do it so. Na it is totally dry.
Oh.
So you find that person anazaliwa anaitwa Mutheni.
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 Wow. Any other occasion?
Another occasion, season. We are still in seasons. Also kuna wengine wanazaliwa wakati kuna baridi sana.
Baridi ni
Yeah, wakati kuna baridi sana unasikia mtu anaitwa Kavevo.
Kavevo.
Kavevo. Kavevo inatokana na mbevo.
Mbevo.
Mbevo, yeah. Hiyo ni kumaanisha ni Kavevo. Aya, kuna wale wengine wanazaliwa asubuhi, unasikia mtu anaitwa Kioko.
Kioko.
Kioko. Huyo alizaliwa asubuhi. Wengine wanazaliwa usiku, huyo ni Mutuko ama Mutua.
Oh.
No, not Mutua, but Mutuko or Nduko.
Nduko.
Yeah, Mutuko or Nduko.
Very nice, very nice. Right here at ZAQWETU, you know how we do it each and every Tuesday from 10 till late. But right about now, we are in for our first short commercial break.
Yeah.
But we'll be right back. Don't touch that dial. This is Signs TV ZAQWETU. Welcome, welcome back to ZAQWETU right here at Signs TV. You know how we do it each and every Tuesday from 10 till late. Na tunaambia mtazamaji kama uko na hafla ya kitamaduni ama cultural event kama ruracio, initiation, circumcision, hizo zote we can cover for you right here at Signs TV.
Hapo sasa. Hizo hizo zote.
Tuambie in advance, tuchukue details zako venye tutaweza kucover hizo events. Sasa tumeamua tuende kutafuta cultural activities huko nje, si ndio? Na wewe mtazamaji ndio utatusaidia ukifanya hivyo hima hima hapa kwenye 0111 980384, na usipo pia unaweza tupata kwenye mitandao zetu za kijamii kote kote, which is at Signs TV Kenya. Signs TV Kenya, tuambie Koloboy, I need you on my event this day and this day. Hatuna budi ila kufika.
Yeah.
So umeniambia Makueni tu ni birth giving peke yake.
Kuna after birth giving, after now name inaitwa naming, yeah, not birth giving.
Naming.
Birth giving is everywhere.
I'm sorry for that.
Okay.
Yani name giving, I mean.
Yeah, name giving. I want to say, because of some Western influence, some culture has been demolished. Watu wameabandon.
People are eroding.
Yeah, people are eroding. Because kitambo sasa, if we go back, now after naming, sasa after naming, so the event yenye ilikuwa inafuata next ilikuwa circumcision. But now I can't say ile circumcision ilikuwa inafanywa kitambo is the same yenye huwa inafanywa sahi, because sahi mtoto anazaliwa and within 3 days asha circumcisiwa na ni hivyo. That story is over, you see?
So like in our cultures, in our Kikuyu culture, mtu anafaa kutairiwa akijijua. Like when you reach on a certain age, no, you are passed on to that traditional cultural process. But for you, Kambas is so different. How different is yours? Because nasikianga wengine they are done when they are still young.
Yeah, so that is the reason why I'm telling you that some of them are done when are still young. Wengine wanangojea watoto wakue kiasi, na wengine sasa wanangojea hadi wanakua. But now it is a rare case kupata mtoto amengojea hadi anakua. Most of them wanafanywa wakiwa wamezaliwa, na kama hajafanywa akiwa amezaliwa, akikua tu kidogo, akienda shule, akiingia grade 1, anacircumcisiwa. But hapo kitambo ilikuwa kama hiyo yenu, watu walikuwa wanacircumcisiwa the moment wakati unajijua. Yeah, because that cultural process is very much important.
Unajijua.
Because ukisha circumcisiwa, you get some responsibility. Yeah, and you turn, unakuwa an adult. So you have to be very much responsible.
Yeah.
Yeah. So like, but right now unaamka unapata usha circumcisiwa kitambo. Yeah.
Haujui hata venye kulikuwa kunaenda.
Hata huwezi elezea.
Yeah.
Ukiambiwa uelezee, sasa utaelezea nini? Na it was done when you are very young, ukiwa na miaka kidogo, ukiwa na 3 days, hapo you can't explain anything.
So I want us to kuchambua culture. Uniambie the most tule tu vitu unique in your culture, like a Kamba culture. Ni hizi vitu zini excite sana, like being a Kamba, doing these cultural practices, conducting myself in a certain way as a Kamba. Niambie, just to highlight tu kidogo.
Okay, according to Kamba culture, there are some things which are very much unique. For example, when you are taken to Ruracio, unapata, for example, kama ni bibi yako, Na sasa bwana na bibi wakikuja kwa stage, sasa bwana ndo anatangulia, then bibi anafuata. But kwa stage sasa hapo mahali watafanya hiyo ruracio, si unaelewa?
Kwa wapi? Oh yeah.
Sasa wakipelekwa hapo waanze kupewa zawadi, things to do with so.
Yes.
So bwana ndo anatangulia, anafika, analetwa na wimbo. Alafu after there bibi analetwa. Lakini sasa huyu bibi kabla aletwe, wanakuja around three women, wanafanana, wamevaa nguo zinafanana na kila kitu kinafanana. Then you are told chagua.
Chagua. Na kuna kuanga na fine ukimiss.
Ukimiss, ndugu, kuna fine. Kwanza unaambiwa na MC hapo utoe pesa na kuna wale wengine sasa tunakupiga na mdomo. Kwa nini sasa ushindwe na kuchagua bibi yako mwenye mmekaa sana na yeye? Yeah, hiyo hufai kushindwa. So hapo unapigwa na mdomo na pia unapigwa kimfuko. Yeah.
So it's like similar to the Kikuyu because the Kikuyus, they actually have that way of selecting their wives while marrying in Ruracio.
Yeah.
Oh, very nice.
Of course that one is best.
Gani ingine? Kitu gani ingine unique unasemanga mi najivunia kufanya hivi kiutamaduni kimimi?
Ah, ile ingine kiutamaduni wa Kamba, I've told you that we have already demolished the culture, so zingine tumepata ziko, but kuna zile vitu huwa tunapenda sana. Like Kambas love githeri. So the moment hata nikienda mahali fulani kama
Githeri, is it githeri or munaitanga muthokoi?
Not muthokoi, I'm saying unachukua ile mahindi alafu unachanganya na maharagwe. Yeah, hiyo githeri sasa. Muthokoi si ni ile unapeleka kwa kisiagi inaenda inatolewa some parts za mahindi ama unatumia ile kinu na mchi.
Kinu na mchi.
Kinu na mchi.
Kijana, kumbe Kiswahili hakikukupita kweli kweli.
Ni kujaribu, ndugu. I'm just trying. So kuna hiyo githeri, so you find hata mi nikienda kwa occasions mingi huku Nairobi, nikipata kuna mahali kuna saviwa githeri, siwezi pass. Okay, also kuna colour ingine tunaipenda sana. Although saa hii nimekosa kuvaa kwa sababu of what is happening in Kenya right now.
Gani colour gani hiyo mnapenda?
There is a yellow color.
Yellow.
Yeah, Kambas love yellow. But unapata there is, according to me now, I don't know according to others, there is that primary color and secondary color you love. For example, because I'm a Kamba, yellow color is my primary color. You get? But there is that secondary color that is blue, kitu inakaa purple purple, how I'm looking like now. Nikiwa hivi mi huwa najiona nikiwa smart hata kama sijaambiwa na mtu. Yeah.
You look smart. You look smart.
Oh, thank you, thank you very much. So that is what happens. So the moment I'm wearing a yellow, wakati nakula githeri, yes,
Ndo unasikia bas, mimi Mkamba halisi.
I can say, wow. Naweza ongea boldly and say that I'm a typical Kamba man.
But kusema kweli, is it like venye watu wanasemanga Wakikuyu wanapenda pesa, Wakamba wanapenda yellow color? Is it like, do you really love yellow?
Ah, I've told you
Like the Kamba, on your analysis, venye umeanalyze hao Wakamba wengine wenye mabeshte wako, mnapenda yellow ama ni tu kusema?
on my analysis. Yeah.
Unajua, because these narratives saa zingine zinakuaga uongo.
Ah, mi nime observe wengi, nimeona wanapenda yellow.
Umewahi uliza like wote?
Okay, sasa unajua Wakamba nimeishi na wengi sana. Unapata mtu hawezi kosa kanguo ka yellow. Yeah, the most wenye nimekaa na wao.
Ah, that's so amazing.
Yeah.
That's so amazing. Because kuna kuanga na in each cultural setting kuna kuanga na
Yeah. Hizo narratives.
narrative fulani wanajuanga. Money is associated with the Kikuyu, yellow is associated with the Kamba, fish is associated with the Luos, running is associated with the Wakale.
Wakales.
So I'm just trying to get it ndo nisikuwe na nauma hapa mi nje na kumbe hampendangi yellow because si kila mtu, si not every Kamba loves yellow because I've ever asked a Kamba if he or she loves yellow, akaniambia, "No, that's not my favorite color, blah blah blah."
It is true. It is true. Yeah. Yeah, unapata si wengi. Unapata si wengi. Yeah, that is the nature. Unajua kila mtu anaonanga vitu in his own or her perspective. Eh? So you can't force everybody to love yellow. Yeah.
So I want you to imagine
Yes.
yourself in this scenario.
Wow.
You have a wife who is not a Kamba.
I have a wife.
She's from another cultural setting, another cultural background, but your wife is so influential to the kids in such a way that they are not following your culture. They are following your wife's culture. How, like Lucas, how would you feel? What will be your take, and how would you handle that situation?
Okay, first of all, it will depend.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh.
If hii culture yenye wana follow in our build, there is no problem.
Uh-huh. Yeah. Eh.
But if it is demolishing them, my friend, that one I can't accept.
Eh. Eh. Eh.
Because I'm the head of the family, therefore you have to follow my culture.
Eh. Eh.
Because I'm sure if you follow Kamba culture, you will not go astray.
Eh. Eh. Ah, how sure are you?
I'm very sure. I'm very sure. Right now, if you follow those hizo vitu zilikuwa zinafanywa kitambo, although kuna zingine huwa ziliachwa kufanywa, but ukifollow, you will not go astray.
Eh. Eh. Eh.
You will be a righteous person.
Mm-hmm. Uh-huh.
So nimekwambia ina depend.
Ina depend. Uh-huh.
Kwa sababu hautakuja unichukulie mtoto, for example, kama culture yenu mnaenda kichakani kufanya mambo zenu hapo, unipelekee mtoto huko, muende mfunze vitu, akuja akiwa rude.
Eh. Uh-huh. Mm-hmm. Eh. Eh.
No, that one I can't accept.
What if let's erase the moral side.
Moral side, yeah.
What if the children don't like your culture and follow your wife's culture? They are into that because your wife is so influential in their life.
Of course I know, but that one haitanifurahisha, and I have to talk. I will have a talk with them. Yes, and I tell them where they come from. Yeah, because sisi mababa ndo the origin. Yeah, and of course they will inherit my surname, so they will be Kalola ama Lucas family. So because watakuwa wanaitanishwa na mimi, therefore they have to follow my directions without contradiction.
Mm-hmm. Oh, wow.
Hapo hapo.
So we lazima ukipata wa junior lazima wa follow culture yako na diversity zako.
Yeah.
Yeah. So how will you manage and achieve that?
Okay, how will I manage and achieve that?
Uh-huh.
Unajua even the Bible says we have to teach your children the way to follow wakiwa wadogo, hata wakiwa wakubwa, they will never forget.
Uh-huh. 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 Uh-huh.
So then I have to be, nafaa kuwa yule baba ako na sauti kwa nyumba.
Yeah.
Of course sifai kuwa wale baba wanakali, wako hapa tu, wako hapa.
Eh.
I have to give ideas, I have to make decisions.
Eh. Eh.
So huyu mtoto akikuwa anajua, yes, my father, it is like is overall in this house, is everything in this house.
Eh. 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 Yes. Yes.
So the moment akona that mentality, nikimwambia my son, do this and do this.
Uh-huh. Mm.
Na kitu ingine tunafaa kuavoid ni violence.
Uh-huh. Eh. Eh.
Because some children wanakatana na wazazi wao ama wanakosa kuelewana na wazazi wao because of violence.
Uh-huh. Eh. Eh.
You have to approach your children in peaceful way.
Eh. Yeah.
Sometimes you find parents usually misuse and misinterpret some verses in the Bible.
Eh.
Ile inasema chukua fimbo upige mtoto, na ile ingine children should respect their parents.
Eh. Eh.
That is true.
Eh.
But before, there is another verse which says, fathers, do not provoke your children to the hunger. You see?
Eh. Eh.
So you have to bring them in the right way without violence.
Eh. Eh.
Because whatever, kama mimi nikiambia mtoto wangu na hii kinywa yangu nawezi sikia, hata nikichukua fimbo nikimpiga, hata he will just pretend nimesikia.
Eh. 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 Mm.
Itakuwa imetoka kwa moyo wake.
Yeah.
But the moment nimemwambia, do this my son, don't do this, from my mouth na nasikiza, then that itadumu milele.
Eh. Yeah. Uh-huh. Yes. Very nice. That has been Lucas right here. By then niko na swali.
Uliza. Uliza tu.
Sasa hii ndio umeikuwa na hiyo roho ya kupreach ama umeitaka kuwa just this is a curious question.
Yeah.
Eh,
There is no problem. Actually, mimi tangu nikiwa mtoto mdogo, nimekuwa nikienda Sunday school, nimekuwa mtoto wa kanisa.
eh, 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 eh.
So the moment I joined high school, I was elected to be an intercessory leader, intercessory prayer coordinator.
Intercessory leader.
So I went, nikaendelea hivyo, nikaendelea hivyo.
Ah,
Nikifika form 4, kulikuja wakati sasa nikakuwa mimi na preach during assemblies and during other class meetings, but not in church.
ah, eh. Oh, yeah,
So I was thinking that God called me in that ministry to preach to the outsiders, but not wale wako kwa church.
yeah, eh, eh,
Juu wale wako kwa church si wameokoka.
eh, eh.
So I preached to wale wako huko nje nje.
Oh, wow.
So I was preaching to the old school in general during assemblies, during class meetings, and I also doing that.
Eh, eh, mm,
And when I came to KCA, also God extended the grace.
eh,
I was also Appointed to be the intercessory leader.
eh,
Right now I'm serving as an intercessory leader at KCAU Christian Union. Yeah.
Very nice. That has been Lucas right here, giving us a good show, ZAQWETU, at Signs TV. Remember, you can catch us on 0111980 in case you have an event that is cultural and diverse. We want to cover your event. Kindly reach us through 01119800384 right here at ZAQWETU. Sasa my producer ananiambia utuambie, utuimbie, yani just one song that identifies you with your culture.
All right.
One song tukimaliza na utupe social media handle zako tukisonga.
Okay.
Yeah.
So kuna wimbo fulani ya Kikamba ambayo ilitrend sana hadi nilisikia ilienda hadi America, although I have not proven it, which goes like this. Ngulo e ngulo mwelela ngulo e ngulo mwaiwa ngulo e ngulo mwelela ngulo e ngulo mwaiwa malenge mene mwatemangie ngulo no mukaiva malenge mene mwatemangie ngulo no mukaiva. That song nilikuja kuitafutia meaning because nilikuwa naisikia nikiwa mtoto mdogo, ikiendelea kugrow hivyo. So nikaanza kufikiria, nikaanza kuuliza watu. So I come to realize inamaanisha hivi. Huyu mtu anamuita tu ni Ngulo, it is somebody, ni jina ya mtu. So anamwambia you did something wrong. Yani anamwambia sasa wacha ni kuinterpreting direct, inasema pumpkin za wenyewe zenye ulikatakata jua utalipa tu. So inamaanisha yeah.
Jua utalipa. Kwanza ujue na ni Mkamba anasema hivyo.
Yeah, jua utalipa tu.
Pumpkin zangu uliiba, jua utalipa.
Jua utalipa. So inamaanisha hata ukifanya vibaya na utoroke, you will never go unpunished. And that is the reality.
Wow.
Wow.
That has been Lucas alongside Koloboy Rush King. And of course, our sign language interpreter goes by the name of Giggs Bradley right here at ZAQWETU, doing an amazing job. Big up, bro. Till next time, guys. Bye.
This is ZAQWETU.